Viongozi wao. Sasa naombeni mseme wa ana mamluku Hussein, wa ana mamluku Hussein, kwa mimi nafuata dini ya nani? Wa ana mamluku Hussein. Inshallah. Kabla ya kusoma shairi, ninaomba nieleze moja ya matukio ambayo yalitokea siku ya tatu kama ya leo. Tunasema ni maajabu, ilitokea maajabu katika kitabu cha historia cha Nafasul Mahmum cha Sheikh Abbas Al-Qumi, anasema it is reported that when a group from the tribe of Bani Asad came to bury the Imam and his companion, most of their graves were being prepared and the white cows were seen circumambulating them. Kitabu hichi kinaonyesha kuwa wakati wale watu wa kabila la Bani Asad wamekuja kuzika miili ya maimamu na miili ya masahaba, walikutana makaburi yameshachimbwa, lakini pembeni ya makaburi palikuwa kuna ndege weupe ambao wamezunguka kila kaburi. Hiyo ni haya ni maajabu ambayo yanaripotiwa katika vitabu vya historia. Nani aliyachimba na wale ndege ni wakina nani? Mimi sifahamu. Inshallah, naombeni nisome shairi langu. Shairi langu linasema ujumbe wa Karbala. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Amani iwe juu yenu ndugu mliohudhuria. Salamu alaikum nyote nawasalimia. Nisijepata wazimu, salamu kutoitoa. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Barua ziliandikwa na kufika kwako Bwana, kwa wingi zilikutaka Iraki uweze fika. Majibu uliandika Muslimu kupeleka. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Mateso yalimfika Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Ni mengi yaliyofika familia yako pia, majuba walivuliwa, kichwa wazi kutembea, huku wao wakilia, Yazidi afurahia. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Upo wapi Huseni? Upo wapi Abasi? Upo wapi Asghari? Nawe pia Akbari? Upo wapi Zainabu? Nawe Imamu Sajadi? Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Mpo wapi mashahidi mlokufa Karbala? Majasiri kwenye kheri, wachukuaji wa shari. Allahu Mola Jalali awape yalo mazuri. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Azipanue kaburi, pia azijaze kheri, kama viwanja peponi, mpumzike jamani. Mmetawafu na kiu, asali maji kunyweni. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Machozi yatiririka, nyoyoni twahuzunika, kwa yote yalowafika, majonzi kwetu hakika. Ila umeacha taa, dini yetu inang'ara. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Ushia umeenea pande zote za dunia, ila tunabaguliwa na hata tunauliwa. Kasimu ameuliwa, Zakzaky anateswa. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Nasi leo twasimama mbele yako Maulana, kusema zote dhuluma alofanyiwa imama, ili tupate salama kesho kwa Mola Karima. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Ni wengi wamenyamaza kusema kwa huruma, wanaogopa lawama, kwa haya wanainama. Eti kwao ni sherehe Muharramu kuingia.
Huseni, umekufa kishujaa.
Alhata bin nabiya.
Madrasa tusomeni, hata na Kizungu pia. Qurani tusomeni, kitabu chake Jalia. Yaliyomo ni ya kweli, ndugu ninawahusia. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Salamu nyingi peani, mkutanapo kwa njia. Sio ukimya jamani, hiyo ni mbaya tabia. Salamu yaleta heri na kuondoa kiburi. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Sisi sote waumini, kubwa tuwe na imani, tudumu misikitini na ibada tufanyeni, tusijifanye wahuni kutofika ibadani. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Sikieni waumini, tena kuweni makini, imani iliyo yakini imemponda Huseni, bila kuwa mashakani, Huseni kabeba dini. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Allahu Mola Karima, atupe zake huruma, nasi tufe kiheshima kwa kuipinga dhuluma, tupate yaliyo mema siku hiyo ya Kiyama. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Hapa mwisho nimefika, mazuri mtayashika, sikinai kutosheka kwa mengi nilofikisha. Msije mkanitisha, ngumi mkazarusha. Pole sana Huseni, umekufa kishujaa. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Labbaika ya.